Kuwa na mtihani wa wanafunzi wa kiwango cha 9 na 12 kufuatia mfumo mpya wa mtaala mpya wa elimu. Haya yamedokezwa na Waziri wa Elimu George Magoha katika kikao na kamati ya Seneti mjini Naivasha. Magoha ameongeza kuwa serikali iko makini kuhakikisha kwamba mtaala mpya umezaa matunda.
Wanafunzi wa kidato cha 4 na wale wa darasa la 8 wanapojitayarisha kufanya mitihani ya kitaifa ya mwaka huu, Waziri wa Elimu nchini Profesa George Magoha ameweka wazi kwamba wanafunzi wa gredi ya 9 na wale wa 12 watafanya mitihani hiyo katika miaka mitatu ijayo. Magoha amesema haya akiwa eneo la Naivasha walipokuwa wanajadili masuala ya elimu na kamati ya Seneti. Waziri huyo ameondoa wasiwasi kwamba mafunzo ya mtaala mpya yako na dosari.
As government, we have decided that there will be an examination after year 9, and there will be an examination after year 12. So all this discourse of year 6, we are not competent enough. We have gotten a task force which is headed by Professor Fatma Chege. They are going to discuss and then advise us. And at that point, we shall be able to get back to you.
Haya yanajiri baada ya wabunge wa kamati ya Seneti kuitisha kikao na Wizara ya Elimu nchini ili iweze kueleza kwa kina kuhusu swala la umuhimu wa mtaala mpya. Akihutubia wanahabari, Magoha ameshikilia kwamba serikali iko makini sana kuhakikisha kwamba mtaala mpya unaleta mafanikio katika kuigeuza sekta ya elimu sawasawa na maisha ya wanafunzi. Kulingana na waziri huyo, serikali imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inanufaika.
This one, I don't know, must have come from somewhere. So let's not waste time with it. The reason I'm saying this is we have so much to do with the bodywork of CBC that we have no time to waste on the side shows that are going with it. Without fear or favor, that for now, they will have an assessment. But I am not qualified to say so. I'm just telling you in my...
Vile vile Profesa Magoha ameshikilia kwamba watatoa uhasisho kwa Wakenya wote kuhusiana na mtaala mpya na manufaa ambayo huenda ikaleta katika sekta ya elimu pamoja na wote. Njami Kiboi, KUTV.